Nobody can change those plans. Sometimes we might go through situations, but that seed is still there. Hiyo mbegu Mungu anailinda. Inaenda Turkana, inapitia very hard times, lakini Mungu anailinda na anaiprotect. Anajua there is a seed here. Unaweza ingia kwenye jangwa, but the seed is still intact. That's my prayer today, that as we walk out of this place, we all know that there is a seed in us. Bwana asifiwe. And that seed can only benefit other people if it bears the fruits that is supposed to bear. God protected us. I got a place in Starehe Boys Center. Nakumbuka one day nilipeana story yangu shuleni na Director Griffins akaniuliza, "Wewe ni Mkikuyu? Ulitoka Turkana? How? Now how?" Because tukienda Turkana tunachukua Mturukana. Tukienda Central tunachukua Mkikuyu because we have to balance. Sasa hii yako ya Turkana na Mkikuyu, Turkana na Mkikuyu, it doesn't make sense. Bwana asifiwe. Ndani ya moyo wangu nikasema ya Mungu sometimes does not make sense. The things of God, sometimes you explain them and it's a contradiction. It doesn't make sense. And God opened a way. I went to Starehe. After that, I joined Nairobi University where I did my bachelor's degree. Bwana asifiwe. Nakumbuka wakati niitwa university, nienda nyumbani nikaambia wazazi na sister zangu ninaenda university. Wakaniambia, "How? Sasa kama tulishindwa ya primary na tukashindwa ya high school na umekuja na story ingine ya university." Nikamwambia msijali, God has made a way. Bwana asifiwe sana. Nilipata full scholarship ya kuingia university, nikapata full bursary ya kuingia university, na nikiwa pale Starehe nikakutana na mzungu mmoja ambao alikuwa amekuja conference. Nikimpeleka round, nikamuelezea mambo ya shule, nikamaliza ya shule, nikaingia yangu personal. Nikampea storia ya watoto 13. Na hawa watoto 13 wote wengine hawajakuwa na opportunity. Mungu amenipea opportunity ya kuwa hapa. Nili make sure huyo mzungu amepata the whole story. Na nilikuwa naambia watu kwa cubicles, ukipewa nafasi ya kupeleka mzungu round, hiyo ni opportunity. Na zingine zinakujanga na expiry date. Bwana asifiwe. Wakati huyo mzungu alikuwa anatoka aende, alinitafuta, lakini ule alitumwa anitafute hakunipata. Aliniambia baadaye ati mzungu alikuwa anakutafuta. Nikamwambia sasa. But alikuwa amenipea business card. Nikamwandikia email, nilifungua email purposely ya kuandikia huyo mzungu email. Nikamwandikia email mrefu sana ya kumshukuru. Bwana asifiwe. It was a pleasure meeting you, listening to me. I look forward to seeing you again. Mzungu akanirudishia email akaniambia, for the next 4 years I'll be paying your school fees in the university. Huyo mzungu alikuwa ananitumia kila mwaka, ananitumia some money. Nikienda nyumbani naenda na shopping. Bwana asifiwe sana. And that was the beginning of transformation in my life. From there, I joined serikali and I got this full scholarship to go to Korea. Bwana asifiwe. That's why I'm saying some of us storia yetu haiwezi semeka bila Mungu. Because hauna cha kusema. Wakati nienda Korea, tulikuwa tunalipwa, you are being paid and they are paying your school fees. They are giving you your money for your month, wamekulipia rent, wamekulipia chakula na wamekupea pocket money na wamelipa school fees. Who can do that? That can only be God. Bwana asifiwe. And when I was in Korea, ndio nilipata haya maono ya leadership. Niliona hiyo nchi, a very small country. Kenya ni mara 5 ukubwa wa Korea. Nchi ndogo sana. Na watu saizi the population is more than 50 million. Na hii nchi ndogo 100,000 kilometer square, 70%, asilimia 70 ni milima na forest. Wamebaki na asilimia 30.
Kuweka watu milioni 50 na zaidi. But what I saw in that country, I saw leadership. Bwana asifiwe. Niliona uongozi. How to manage a small portion and feed 51 million inside that small portion. How a small country can deliver products kwa ulimwengu wote. Sasa hapa najua kuna wale tuko na product za South Korea. Maybe unatumia Samsung, maybe unatumia LG, maybe unatumia gari ya Kia, maybe uko na fridge imetoka kwa hiyo nchi ndogo. Small country but feeding the whole world. Nikiwa pale nikajiuliza, Kenya we have land. Bwana asifiwe. Tuko na shamba na hatuna season nne. Kule wako na season ni baridi inaenda inafika minus 20, joto inaenda inafika 40 degrees. Kwa hivyo lazima wakae wakibadilika badilika. Sisi from January to January we can farm in this country. Bwana asifiwe. Sisi from January to January we are enjoying a good climate. Nikasema the only thing we can do to this country is to better our leadership. The only thing we can do in this country is to better our leadership. Bwana asifiwe sana. If we better our leadership, na hii ndio tunasema kwa class, unaweza kuwa na resources hata kipawa, lakini hiyo kipawa kikikosa leadership, hakuna kitu kitafanya. How many people have died with their gifts because it lacked leadership? The things ambayo tumedescribe hapa zote, hizo ni aspects za leadership. Kipawa kilikosa mwongozo, kipawa kilikosa discipline, kipawa kilikosa ufahamu ya kwamba niko na kitu. That was the beginning ya historia ya GLN. Na nikiwa pale Korea nikasikia huo msukumo sana, na kuna siku nilitoa brochure 50, na hizo brochure 50 zimeandikwa Vision 2030 ya GLN. Na hiyo Vision 2030 tulikuwa tumeandika ya kwamba tutakuwa na Global Leadership Tower. Na nilikuwa naambia wa Korea, mkikuja Vision 2030 mtapata Global Leadership Tower in Kenya. Mutaland, mulale, mkule, muende gym, msome bila kutoka kwa hiyo tower. Nikaambia wa Korea, by the year 2030 tutakuwa tumefundisha zaidi ya leaders 500,000 globally.